Bwana Yesu atukuzwe sana. So nataka kuleta neno hizo dakika ambazo zimebaki, kwa sababu baadaye tuko na huwa tunaelewa ya kwamba tuko town, na town kuna mambo mengi. Kwa hivyo ibada zetu huwa tunamaliza saa 7 kamili, na baadaye pia tutakuwa na mkutano wa viongozi ndio tujue mahali tuko, na Mungu atatubariki. Nataka tuingie moja kwa moja kwa neno, na tutapata neno katika kitabu cha First Chronicles, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Kuna Mambo ya Nyakati wa Kwanza na wa Pili. Second Chronicles. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Just two verses. First Chronicles chapter 4, verse number 9 and verse 10. Nataka tuone mtu hapo, wale wasomi wa Biblia, na kila mtu anapaswa kuwa msomi. Kila mtu, kila Mkristo. Mungu anatarajia tukue na tukomae katika ufalme huu, katika wokovu, tukomae ndani yake. Na one of the ways, njia moja, kwa sababu njia ni nyingi za kukomaa, ni kusoma neno la Mungu, na ninaamini kila mmoja wetu hapa kila siku huwa anasoma neno. Kama vile kila siku ni lazima ukunywe chai, kule chakula, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa juu ya kila mmoja wetu, ya kwamba kila siku unakunywa chai ya kiroho na chakula cha kiroho, which is the word of God. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Kukiwa na Wakristo ama ukiwa Mkristo ambaye hasomi neno, haombi kila siku. Tunaongea kuhusu kila siku. Kuna watu hata nikiwaambia tuinue mikono hapa, unaweza kuta mtu na uongee ukweli, useme mara ya mwisho kusoma Biblia, utakuta watu wengine wako na mwezi. Si wale wako na mwezi wainue mikono juu. Kezia, kwa nini hujainua mkono? Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kusoma neno kila siku. Every day. Ukiamka asubuhi kabla haujaenda anywhere. Siku hizi tuko na simu. Just open your phone. Ingia kwa neno usome hata kama ni one chapter. Alafu we meditate. Alafu uombe. Hata kama utajipea half an hour. Just communicate, speak to God. Bwana asifiwe sana. Hiyo itakusaidia kukua, kuendelea kumjua Mungu, na pia Mungu utaendelea kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni chochote mnachohitaji nanyi mtapewa. Sasa kama hauna neno ndani yako, wewe utakuwa na kashida kidogo. Biblia inasema, na sio shida kidogo, ni shida kubwa hiyo. In the book of First Chronicles chapter 4 verse 9, Biblia inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jabez. Bwana Yesu ainuliwe sana. Bible inasema hivi, Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Version zingine zinasema nilimzaa kwa uchungu. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu wa Israeli, akisema, O Ee Mungu wa Israeli, laiti ungenibariki kweli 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 na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako na uwe pamoja nami, Uniepushe na uovu ili nisidhurike. Naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeni tuombe kwa sababu ya neno. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Sante kwa sababu ya vile umetukusanya pamoja siku ya leo. We cannot take it for granted for us to be or being alive today. We know it has costed you. It is by your grace. Baba, tumeona siku ya leo. Tunaifurahia na tunaomba kwamba tunaposhare mkate wako ama mkate wa uzima ambalo ni neno lako, Bwana ukatusaidie kulielewa na likatusaidie na likatubadilishe katika jina la Yesu. Wewe ndiye uliyesema ya kwamba tuwe wasikiaji na watendaji wa neno. Tunaomba siku ya leo tunapolisikia utusaidie tukalifanyishe kazi likazae mara 30, mara 60 na mara 100 kwa utukufu wa jina lako. Tuomba hayo tukiamini umesikia, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Situmpigie Yesu makofi mazuri. Mahali tumesoma hiyo mistari miwili, verse 9 and 10, inaongea kuhusu mtu ambaye hajatajwa sana katika Biblia, ambaye alikuwa anaitwa Jabezi ama Yabesi kwa Kiswahili. Na Bible inasema huyu alikuwa mtoto wa kijana, ama alikuwa kijana, ama alikuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bible inasema ya kwamba hilo jina ambalo aliitwa Jabezi ama Yabesi, alipewa jina na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jina lilikuwa na maana yake, kama vile tujuavyo ya kwamba kila jina, na kama haujui ujue leo, every name has meaning. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jina lina maana yake, na wale watu wa zamani walielewa, na sisi pia wa siku ya leo tunapaswa kuelewa na kujua ya kwamba lile jina unaitwa lina maana yake. Kuna majina ambayo tumeitwa ambayo yanamaanisha mambo ambayo sio mazuri sana. Praise the Lord. Nilikuwa ninatafakari nikiwa pale, mimi nimetoka katika lile kabila. Unajua uzuri wa Biblia, na usije ukachukia mtu aidha ametoka kwa kabila gani ama gani, maana neno linasema ya kwamba ni Mungu aliyechagua. It is God who determined mtu atazaliwa wapi, mtu atazaliwa katika kabila gani na katika familia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kumaanisha tukielewa hivyo kama Wakristo, hautachukia mtu kwa sababu ametoka katika kabila gani ama taifa gani ama familia gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bible inasema it is God who determined, ambaye alipanga utazaliwa ukiwa mweusi ama mweupe. Bwana asifiwe. Utazaliwa ukiwa mrefu ama mfupi. Utazaliwa ukiwa kabila gani ama kabila gani. Utazaliwa katika nchi gani. Mungu ndiye aliyepanga hiyo na akachagua hiyo. Situpigie Mungu wetu makofi mazuri. Tukielewa hivyo, hatutakuwa offended na mtu yeyote. Ni hao wanasiasa wanatuletea hii mambo ya ukabila. But in this kingdom we are in, hatupaswi kuwa na ukabila hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tunapaswa kukaa kama brothers and sisters na tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakuna kabila lililo mzuri kuliko lile lingine mbele za Bwana. Mbele ya watu ndio, lakini mbele za Mungu we are all the same. We are all equal. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a very good point. Ukielewa hivyo, roho wa ukabila utakutoka. Maana unaweza kuta Wakristo pia wamejawa na roho wa ukabila mpaka kanisani.
Huyo roho ambaye ako nje ya kanisa tunapaswa kumzuilia asiingie kanisani. Situpigie Bwana makofi mazuri. Praise the Lord. Sasa nilikuwa hapa kwamba kila jina lina maana yake. Kama mimi naitwa Kinyua. Jina Kinyua kikwetu ni kumaanisha kukunywa. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninaamini huyo hakuitwa hivyo kwa sababu alikuwa anakunywa maji, lakini aliitwa ama maziwa, lakini aliitwa hivyo kwa sababu alikuwa anakunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Sasa na ndiposa mimi naweza waambia hivi, sitaki mkosane na watu wa familia yenu, ama uende ukosane na mzee ama mama, lakini mimi ikiwezekana mtoto akizaliwa aitwe majina tofauti na yale yameitwa watu wa familia, kama hujui maana ya majina. Bwana asifiwe sana. Kwa nawaza kuhusu jina Nyagothie, sijui kama sisemi, unajua hilo jina ni kumaanisha kwenda. Yaani huyo mtu hawezi tulia mahali pamoja, ni mtu wa kutembea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alafu na wewe unakuja unaita mtoto wako Nyagothie. Huyo mtoto atakuwa akienda kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaitwa hivyo, tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba msamaha na wewe haukukosea. Niko na anti yangu. Hapana. Tuko online. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hiyo nimeachia hapo. Lakini nilikuwa nasema kila jina, hata wale wazazi wako hapa, ni vizuri hata kama mzee hajaokoka unamuelezea, unamkalisha chini, unamwambia mzee, mimi ninakuomba hivi, ikiwezekana wacha tuache kupatia mtoto wetu jina hili kwa sababu niligugu ama nimekuja kugundua ya kwamba sio jina mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Litasubua mtoto. Unaona huyu mtu tumesoma, mama yake Biblia inasema alimdeliver. Alisikia uchungu sana wakati alipokuwa anazaa mtoto huyo, na akasema kwa sababu ya huyu uchungu nitamtafutia jina nimuite Jabez. Biblia inasema kumaanisha uchungu. Sasa huyu kijana ijapokuwa alikuwa a very potential person, lakini kwa sababu ya hili jina ambalo alimpatia, Bwana asifiwe sana, likasababisha miaka yake na siku zake duniani akikua na akikomaa, I experience pain in his life. Bwana Yesu asifiwe sana. Though the Bible has not really explained ni nini alikuwa anapitia, lakini ni kama hili jina lilimsumbua sana, akakosa ku break through. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa hata akiomba Mungu anamwambia may you enlarge my territory. Ni kama alikuwa amepima katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijaribu hii inashindikana, akijaribu hii inashindikana. Na yule ambaye alisababisha huu uchungu wote aupitie ilikuwa ni mzazi ama mama. Wazazi, ni vizuri kuchunga maneno ya vinywa vyetu juu ya watoto. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano hata siku ya leo wengine wetu we are suffering because of the words, because of the names. Wacha tu jina ya kuitwa. Najua kuna wazazi wanaitaga mtoto umbwa. Wazazi kama hao siwainue mikono. Ninajua hawezi. Lakini hapa wazazi, ninajua tumeita watoto wetu wajinga, maumbwa, ng'ombe. Ni majina gani ingine? Unafanya nini kama ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kichwa ngumu. Huyo mtoto anaendelea kuwa kichwa ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo majina ninaongea. Unajua ukiita mtoto kichwa ngumu ni kama umempatia jina. In the realm of the spirit, katika ulimwengu wa rohoni tunajua kuna viumbe malaika watakatifu na wazuri, na pia kuna viumbe zingine ambavyo havionekani na macho ya mwili zinaitwa mapepo.
Na hayo mapepo ama mashetani huwa yanagojea tuongee, ndio wachukue hayo maneno ama hayo majina wayatekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanye kazi na hayo maneno. Si umeita mtoto wako ng'ombe, na shetani ama mapepo wanajua ya kwamba Mungu amepatia kila mzazi uwezo na mamlaka juu ya watoto. Bwana asifiwe sana. Sasa hayo mapepo yanachukua hayo maneno na majina, wanaanza kuhakikisha mtoto atakaa kama vile umesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watoto ni kama uta na mkuki zikiwa mikononi mwa muwindaji. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha sisi tuna uwezo. Ukiangalia hata katika Biblia, wale wazazi ambao walikuwa na hekima walibariki watoto wao, lakini wale wazazi ambao walikuwa wajinga walilaani watoto wao, na kama vile walivyowabariki hivyo ndivyo ilivyofanyika kwao. Bwana asifiwe sana. Na wale walio walaani walilaaniwa kamili. Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja miaka hiyo ya zamani, alikuwa anataka kufafanua kuonyesha Waafrika kule walitoka. Sisi wote tunajua ya kwamba wakati Nuhu alitoka kwenye safina na watu wote wakakufa mpaka Kaini. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Najua Kaini, kuna mtu alikuwa anasema ati Kaini hakukufa kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mwenye ataua Kaini nitamlipisha mara 7. Si ndivyo Mungu alisema? Sasa tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa usiende usiku. Kwanza tunaambiwa, mzazi anakuja mmoja anasema nilikutana na Kaini. Sasa na kwetu unajua kulikuwa na kichaka, sasa ni lazima ungechunga. Sasa tulikuwa tuna explainiwa Kaini ni mkubwa, ni mrefu, ukikutana na yeye utaona moto. Lakini mimi naamini hata kama alikuwa wakati wa Nuhu, alikufa wakati wa gharika. Bwana asifiwe sana. Dunia mzima, hata kama kulikuwa na watu milioni 100, wote wakaaga dunia, kukabaki watu 8 peke yake. Nuhu na mke wake na vijana wake watatu na wake wao watatu, watu 8. Sasa huyo mhubiri alikuwa anasema Waafrika ni wa uzao wa Hamu, kwa sababu Nuhu alikuwa na Shem, Jafeth and Ham. Sasa Hamu ndiye aliona uchi wa baba. Biblia inasema baba alikunywa pombe, akalewa, akalala vibaya, akafunua uchi wake. Bible inasema huyo Hamu wakati alipokuja akaona uchi wa baba, badala ya afunike uchi wa baba, alienda kuita Shem na Jafeth waje wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Baba wakati alipoamka, neno linasema alipojua, nafikiria aliambiwa, alipojua akatoa maneno ya laana. Na ukisoma in the book of Genesis chapter 9, Bible inasema walipotoka kwenye safina, Mungu aliwabariki. Baba Joki, Bwana asifiwe sana. Mungu aliwabariki, akabariki Nuhu, mke wake na watoto wao. Na Bible inasema Mungu akibariki mtu, hakuna mtu anayeweza kumlaani. Praise the Lord. Sasa wakati alipojua na Mungu amebariki Hamu tayari, Hamu alikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Canaan. Hii unasikiaga ati nchi ya Canaan ni kijana wa Hamu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba akalaani. Nuhu hangelaani Hamu, ijapokuwa Hamu ndiye aliona uchi wake, alilaani mtoto wake. Praise the Lord. Juu alijua nikilaani kijana ni kama nimelaani baba na watoto wake wote. Sasa akalaani Canaan mtoto wa Hamu, ijapokuwa Hamu ndiye alikuwa ameona, sio Canaan. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tukalaaniwa. Sisi ndio uzao wa Hamu wa Afrika. Situjipigie makofi mazuri kwa sababu ya Yesu. Haya, Shem ndiye sasa tunasikiaga watu wa Wa pande ya Waisraeli, naye Jafeth akaenda United Kingdom, ndio hao sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mhubiri alikuwa anasema ndiposa kwa sababu ya hiyo laana, ndiposa unakutaka ukiona mzungu, hata sasa tukiwa na mshirika hapa mzungu kama yule tulikuwa naye, bado mkimaliza ibada kila mtu anataka kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hata ukipigiwa simu saa hii na mzungu hauwezi lala. Una shida ukisema nilipigiwa simu na mzungu, hiyo ni kumaanisha si mtu wa kawaida. So sasa alikuwa anasema, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Wakati Yesu alikuja, aliondoa hiyo laana. Bwana asifiwe sana. Sasa tukiwa ndani yake sisi wote we are the same. Lakini nilikuwa nataka kusema maneno ya mzazi yale ambayo huwa ananena juu ya watoto yana uzito mwingi sana. Mwenye anaongea mzazi akiwa kwanza amekasirika, akiachilia maneno hayo yanaweza dhuru ama kuletea shida mtoto kwa njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa inasemekana hivi, lile taifa la Israel ambalo linapigana na Iran wako na makabila 12, or the 12 sons of Jacob. Na kuna kijana ambaye alikuwa wa kwanza wa Jacob ambaye alikuwa anaitwa Reuben. Reuben ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alifanya makosa akapanda kitanda cha baba. Baba alikuwa na wake wanne, okay, wawili na concubines. Concubines tuseme tu ni wake wake ndio tuelewe. Na akarara na mmoja wao. Baba wakati wa kubariki watoto in the book of Genesis 49 anaanza laana juu yake, anasema wewe ndiye kijana mkubwa na ulipaswa kuwa na urithi mara mbili, lakini kwa sababu ya makosa uliyoyafanya nimekulaani, utakuwa mtumwa wa wale wengine. Praise the Lord. Hayo maneno tu inasemekana mpaka leo. The Reubenites are the poorest tribe in Israel. Praise the Lord. Na ujue walikuwa wamelaaniwa mpaka wakiwa jangwani wakati wa Musa, walikuwa wanakufa sana. Musa akaona kabila la Reuben litakufa, litaisha juu ya laana ya baba. Ilibidi a reverse the curse that was spoken by Jacob over Reuben. Akasema na Reuben aishi. Praise the Lord. Ilibidi mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta asimame katika pengo, atangaze msikufe, sasa muishi. Ijapokuwa mpaka leo wanaishi, lakini inasemekana they are the poorest tribe in Israel. Why? Because of the words that were spoken and pronounced by their father. Bwana Yesu atukuzwe sana. Praise the Lord. Wazazi, ninawaonya tena, hata kama watoto wetu wameharibika, hata kama wanatukasirisha usiku na mchana, ninaongea hivyo nikiwa mzazi, wacheni tuchunge maneno na majina ambayo tunaita watoto. Mwai, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ita mtoto wako useme utakuwa tajiri. Bwana asifiwe sana. Hata kama mtoto ni mbaya unasema wewe utakuwa mtoto mzuri. Si kama unaamini pamoja nami useme amen. Praise the Lord. Na wale ambao hawajapewa watoto, waite watoto wao majina mazuri. Precious. Bwana asifiwe sana. Favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiita mtoto Favor Precious, shida iko wapi? Si bora ni jina. Na bora ni jina mzuri. Unajua ndio uone hatari ya majina. Biblia inasema Rachel alisikia uchungu akizaa Benjamin. Na unajua alimzaa na akafa. Alimuita nani? Alimuita nani? Wewe ni msomi wa Biblia ninajua. Benoni. Alimzaa akamuita Benoni, akasema wewe nimesikia uchungu nikikuzaa nimekuita Benoni. Uchungu. Biblia inasema alimuita hivyo na akafa. Lakini baba Jacob akajua huyu mtoto atakuwa sumbua. Akasema nimembadilisha hilo jina Benoni, nitamuita Benjamin. Bwana Yesu asifiwe sana. The son of my right hand. Unajua yule kiongozi sahi wa Israel anaitwa Benjamin Netanyahu. Yeye ni wa Benjaminites. Bwana asifiwe sana. Sasa kama angemuita Jina lingine Wabenjamini wangekuwa wamefinyiliwa, lakini alimuita the son of my right hand. Sasa tunaongezwa na Benjaminite. Netanyahu ni wa hiyo kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Ni vizuri kuita mtoto majina mazuri. Niliwaambiaga kwamba niliona ka video na kako kwa YouTube ka mtu ambaye aliitwa Kenywa Wanjohi Mureu. Kenywa Wanjohi Mureu. Nilikuwa naona hako ka video, anaamuka asubuhi, anashinda kwa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Juu hiyo majina ina uzito. Si wewe unajua hivyo? Kenywa ni kukunywa, Wanjohi ni pombe, Mureu ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiita mtoto hayo majina, una expect awe pastor? Bwana asifiwe sana. Ni lazima. Na kama kwa sababu hatuwezi badilisha majina sahi, kuna mtu sitamtaja hapa, hata sitajaribu kwa sababu wacha niachane na hiyo. Unajua nikitaja hiyo haitaenda vizuri. Lakini najua ni vizuri kuita watoto majina mazuri. Na hata kama uliitwa jina na mzazi. Jana tulikuwa na mtu nikaambiwa huyu anaitwa Wangai. Akasema hiyo ni mzuri sana. Praise the Lord. Wangai kikwetu ni kusema wa Mungu. Praise the Lord. Tunaona hiyo ni jina mzuri sana. Mimi sijui lile jina unaitwa, lakini hata kama unaitwa ni vizuri kulishughulikia. Huyu Jabez alijua kile ninapitia ni kwa sababu ya yale majina ama lile jina niliitwa na mama, akaenda mbele za Bwana. Praise the Lord. Akamwambia Mungu, ninakuomba, nimekuwa nikipitia hali ngumu sana, na yule alisababisha niwe ninapitia hii hali ngumu ni mama, lakini leo nimejua siri, nimekuja mbele. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akamulilia Bwana, akamwambia Mungu, I have been going through limitation. Mimi nimewekewa limitation, mama aliniwekea limitation, lakini leo nimekuja kwako uniondolee hiyo limitation. Bwana asifiwe sana. Ninataka upanue mipaka yangu. Praise the Lord. Biblia inasema alipoomba Mungu akasikia maombi yake na akampanulia mipaka. Praise the Lord. So hata kama unaitwa nani na umeitwa majina gani, kuna uwezekano utoke hapo na uingie katika baraka zako katika jina la Yesu. Praise the Lord. Lakini haitafanyika tu hivyo, ni lazima uchukue hatua ya kuomba na kuvunjavunja hizo limitations. Praise the Lord. Unajua kuna watu, usicheze na maneno. Mimi kila wakati, mimi ninajuaga kando na wazazi kuna watu wengine wana uwezo mwingi sana, kama uncles, kama aunties, na akina shosho na akina guka, maneno yao wakiongea juu yako, kwa sababu uko na damu yao na wako na mamlaka. Juu wale watu wakubwa kukuliko wana mamlaka. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Maneno, usipuuze maneno na majina wanaokuita. Ukitoka nyumbani wanasema hautafanikiwa, utarudi hii ushago tu. Nakumbuka mtu mmoja ati alirudi ushago, ati wakati aliporudi na godoro na stove baada ya miaka 20. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Ati unakaa miaka yote alafu unaweka vitu kwa basi, ukielekea nyumbani, godoro juu, Vitafoam na stove na blanketi. Praise the Lord. Ati umebebewa umerudi nyumbani. Ati anko yake akasema, nilisema atarudi, simemuona. Maneno tu. Alisema atarudi. Tunaangusha maneno yote wameongea kinyume nasi katika jina la Yesu. Mimi sipuuzagi maneno. Hata mtu akikwambia utaona, utaona, hautaolewa. Don't take those words rightly. Juu haujui huyo mtu, the power behind him or her. Haujui zile nguvu huyo mtu anatumia. Ni lazima unashughulikia maneno unasema. Unaona kama mimi, sasa mimi ni kiongozi wa wachungaji. Na wachungaji ni watu ambao wamepakwa mafuta na wana neema. Wakiongea any negative words towards me or concerning me, those words has weight. Bwana asifiwe sana. Hayo maneno yana uzito. Sio maneno tu ya kuongewa na watu kawaida. Ni lazima kila siku Ninashughulikia maneno katika ulimwengu wa rohoni. Kuna wengine wanasema katika hiyo ofisi ambayo umetusimamia hakuna kitu utafanya. Bwana asifiwe sana. Sasa na mimi ninakuja ninaanza kusema, Baba, maneno yote yamenenwa na watumishi wako, wapakwa mafuta wako kinyume na mimi, ninaangusha hayo maneno katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yale maneno yote yamenenwa na marafiki wangu, yale maneno yote yamenenwa na wachawi na waganga na washirikina na wapakwa mafuta wa shetani. Kuna watu wameanointiwa sana na shetani. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku moja askofu mmoja mkubwa hapa Kenya, sitamtaja kwa sababu niko online, hiyo ndiyo hekima. Alienda kupanda kwa pulpit, akasalimiwa na kasichana kadogo sana, akaanguka chini, ilibidi apelekwe Nairobi Hospital, na alikuwa amegojewa na watu wengi sana awahubirie, kwa sababu hako kasichana kalikuwa kamepakwa mafuta na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tunasemaga anointing, hata kama Mungu ana anoint watu, pia ni vizuri kujua shetani pia anapaka watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakiongea maneno, maneno yao yanakuwa backed with the anointing and the satanic anointing. Kama wachawi, usipuuze mchawi. Bwana asifiwe sana. Ama muganga, wanakuwaga pia na wao wamepakwa. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unakuta anaweza ongea neno mtu aweruke kichwa. Ni maneno tu anaachilia hizo spells. Akiwa Mombasa, akiwa Tanzania anaachilia maneno. Mtu akiwa hapa na hawajaonana anaruka kichwa, anaanza kuokota makaratasi. Ni maneno ameachilia katika ulimwengu wa rohoni. Ndiposa tunapaswa kuangusha maneno yote yanayonenwa kinyume nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao wapakwa mafuta wa shetani, kwa sababu wengine hatuwajui. Unatangaza unasema, I frustrate every satanic anointing. Kila upako wa kishetani, mtu yeyote ambaye nita encounter in my life today ambaye amepakwa na shetani mafuta, ninatangaza frustration kwa hizo anointings in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mimi sipuuzagi na wale watu, kuna watu wanakuja kuzunguka hii church hawajashikwa mara moja. Hata mmoja nilimconfront hapa, kamwambia unakuja kufanya nini kanisani? Nisikuone tena, na nilimuona tena. Bwana asifiwe sana. Anakuja tu yeye, anakuja anamwaga vitu huku kwa kanisa, ndio afunge kanisa, ndio azuilie watu wasikuje. Hizo hatuwezi puuza hizo ibada na yale maneno anatamka, na kuna maombi ambayo yanaitwa charismatic prayers. Ninakumbuka mke wa askofu mmoja, kwanza wawili, kuna watu walienda mlima hapa kuomba, bibi na bwana bishop waachane na mke wake. Can you imagine? They were members of the church. Wakaenda kuomba mlimani, bishop na mke wake waachane. And believe you me, it came to pass. Bwana asifiwe sana. Hayo maombi yanaitwa charismatic prayers. Maombi ambayo yanaombwa na watu ambao wameokoka, lakini ni maombi ya kichawi. Hata hiyo unapaswa kushughulikia. Si kama unaamini pamoja nami useme amen. Ukiomba unasema maombi yote yameombwa kinyume na mimi, Eh? Hayo maombi ninayapiga na utasa. Praise the Lord. Haya kitu. Praise the Lord. I won't be affected. Witchcraft prayers or charismatic prayers ambazo zimeombwa kinyume nami katika jina la Yesu. Sifikiria ni watu wote wanaona ukienda vizuri wanafurahia. Wengine wanasema hakuna mahali unaenda, na wanachukua hatua ya kuomba na kufunga. Kuna watu in the book of Acts, neno linasema waliapa wakasema, hatutakula na hatutakunywa mpaka tuue Paul. Praise the Lord. Hiyo si ni dry fast? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni dry fast. Najua huwa tuna fast lakini tunakunywa na tunakula. Tunakunywa. Lakini hao walisema tutafunga dry fast. Hakuna kukunywa na hakuna kukula mpaka tuue huyu. Tunasema katika jina la Yesu. Hata wale wanaenda milimani na kule vet kutuua kwa maombi, maombi yao hayatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatafanya kazi. Hayatafanya kazi. Lakini sio kwa mdomo tu, Ni lazima uchukue hatua ndio mambo ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine pengine walitoka churches na wakatoka wakiwa wamekosana na watumishi wa Mungu, nao wakaachilia maneno. Hao watu hawawezi kuwa na unajua hiyo mambo. Ndio maana nawaambia maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya muhimu. Maana laana zina sources mingi na maneno ambayo watu huongea. Naomba tusimame